Profesa na timu yako yote, na sisi utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ya pekee ambayo ameonyesha nia yake kubwa sana na kututendea haki katika mkoa wetu wa Kigoma. Leo hii tunakwenda kuandika historia ya kujenga chuo kikuu hichi cha sayansi afya shirikishi Muhimbili zaidi ya bilioni 37. Lakini kumbuka hapa mkoa huu umeshaanza kufunguka pia. Tuna chuo kikuu cha TIA, tuna zaidi ya bilioni 11 na milioni 87. Lakini hii yote ni fursa ya kufungua mkoa huu na hajatuacha hivi. Profesa, unapokuja kujenga chuo hichi, uelewe Mheshimiwa Rais fursa ambayo ametupa, kama tunavyozungumza kwamba ukitoka Burundi ukatoka Kongo, pamoja na uwepo wa chuo hichi ambacho kinajengwa, bado kuna miradi mikubwa ya kimkakati ambayo hapa imekuja kujengwa. Leo tunapozungumzia standard gauge, hakuna kijana atakayetoka pembezoni ya Tanzania anayetaka kuja kusoma chuo hichi akasema hawezi kufika. Atafika kwa sababu huduma ya usafiri ipo, na bado pia tuna uhakika kwa sababu tunaujengewa uwanja wa ndege hapa. Ina maana kuna watu watatoka nje ya nchi kuja kusoma na kuja kufanya kazi katika eneo hili. Kwa hiyo sisi tunaendelea kutoa shukurani sana kwa namna ambavyo mmejipanga vizuri na timu yako kuja kujenga chuo kikuu cha afya na sayansi shirikishi ya Muhimbili, kuona kwamba wana Kigoma wanahitaji huduma hiyo, lakini bado pia tunahitaji kushirikiana kwa pamoja kusimamia, na nikuhakikishie kwa niaba ya mkuu wa mkoa, hakuna kitu utakachokwama kwenye ujenzi. Na kama ambavyo tulisimamia eneo kupitia kwa mkurugenzi wa KISES, ndugu Sangu na timu yake, RS yote imesimamia eneo, halina mgogoro na limetunzwa vizuri. Na sasa tunakwenda kukuandikia historia, utakapoanza kazi tutakupa ushirikiano. Ukihitaji maji utayapata, tumejipanga vizuri na KUWASA. Ukihitaji umeme utaupata, tumejipanga vizuri kwa sababu Mheshimiwa Rais pia ametoa zaidi ya bilioni 467 kuleta umeme mkubwa wa gridi ya taifa. Unatoka Nyakanazi unakuja hapa Kigoma. Kwa hiyo hautasingizia kwamba kuna umeme hakuna, umeme utakuwepo na kazi yako itakuwa nzuri, na sisi nguvu kazi ipo ya kutosha, kwa sababu tulisubiri kitu kikubwa kama hichi kizuri. Wenzangu viongozi wa dini wataungana na sisi, mwakilishi wa baba askofu hapa, kwa sababu na wao pia wana vyuo vidogo, vyuo vya kati. Sasa watatoa pia vijana wao kwenda kuchukua elimu ya chuo kikuu pale, wawe madaktari bingwa. Yote tutanufaika kwa pamoja. Kwa hiyo nina imani yajayo yanafurahisha katika mkoa wetu wa Kigoma. Tushirikiane, tushikamane, twende pamoja ili kuhakikisha chuo kinasimama vizuri. Ndugu washiriki wenzangu, baada ya kusema haya, naomba nitoe shukurani zangu za dhati tena kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuletea mradi huu mkoani Kigoma ambao unaleta matumaini makubwa kwa mustakabali wa wanakigoma. Napenda pia kuwashukuru uongozi wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kwa kusimamia utekelezaji wa mradi huu kwa ufanisi hadi kuweza kufikia tukio hili la leo. Ni matumaini yetu kuwa ni ari hiyo hiyo mlioanza nayo mtaendelea nayo, ni kuwezesha mradi huu ili uweze kukamilika kwa wakati. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kutoa shukrani za dhati kwanza kwa MUHAS kwa kuwa na imani na sisi na kutupa heshima ya kufanya mradi huu ambao mradi wa kimkakati na ambao nadhani una hadhi yake kwenye ujenzi wa taifa. Kwa hiyo tunashukuru sana MUHAS. Nashukuru utawala na serikali ya mkoa kwa kuwa bila wao nadhani hatungefikia hapa tulikofikia, na sisi tunafurahi sana kushiriki katika mradi ambao nafikiri utakuwa na mchango mkubwa sana kitaifa na kimkoa. Sisi hatuna mengi sana zaidi ya kuahidi kwamba tutafanya huu mradi kwa viwango stahiki na kwa muda uliopangwa, Na tutajitahidi sana vile vile tuwe within the budget, tuwe na budget ili kuweza kupata wanaita wazungu value for money. Kuna mambo mengi yamezungumzwa ikiwa ni pamoja na ushiriki wa kujaribu kutafuta mbinu na namna ya kuhakikisha kwamba miundombinu inakuwepo. Mimi kwa bahati mbaya nilia uzuri nilishawahi kwenda kuchungulia kule nikasema, hivi jamani huku kweli kitajengwa chuo, mbona hakuna miundombinu? Lakini leo kauli iliyotoka hapa inaonyesha kwamba ni kweli mambo yako serious na mambo yatatendeka. Kwa hiyo tunategemea ushirikiano wa wadau wote, wengine tutawasumbua sumbua ili kupata kuhakiki vitu gani vitakavyofanyika ili tuweze sasa na sisi kuunganisha na mradi wenyewe. Mengine ambayo sitaki kuyazungumza kwa urefu ni kwamba ni kweli mradi kama huu unapofanyika wanatakiwa wale watu local wafaidike. Kwa hiyo tutajitahidi sana, pamoja na kwamba sisi ni washauri elekezi, lakini tutajitahidi sana hata kumshauri mkandarasi tarajiwa au mkandarasi atakayekuwepo aweze kufikiria kwanza leba ya hapa na materials zinazopatikana locally hapa ili maendeleo yaende mpaka kwa wananchi. Tuko tayari kuanza kazi. Tumewazungu wanasema kumobilize. Tumesha mobilize ya kutosha. Tuko tayari kuanza kazi mara moja, na nadhani kwa matamko ya leo wadau wengine wote ambao wa mradi watatoa ushirikiano kwetu na hata kwa mkandarasi atakayekuja kufanya hiyo kazi. Baada ya kusema, nirudie tu kwamba nawashukuru, asanteni sana.